Kwa majina naitwa Engineer Barnabas Konga, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Leo hii tulikuwa na programu maalum ambayo tunaita mtaa kwa mtaa. Lengo ya programu hii ya mtaa kwa mtaa ni kuweza kuwa jirani zaidi na wananchi ambao tumekuwa tukiwapatia huduma maji safi. Na swala hili limeanzia katika ngazi ya wizara ikiwa ni agizo la Mheshimiwa Waziri wa Maji kwamba mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira ziweze kufika kwa wananchi. Kwa hiyo kwa sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tumeweza kuanza programu hii. Na tumeanza katika maeneo ya Uyole, tumeanza maeneo ya Ilomba, lakini pia tumekwenda maeneo ya Mbeya Kati, na leo hii tuko eneo la Mbalizi. Eneo la Mbalizi tunajua kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan imeweza kutekeleza miradi mikuu ya maji miwili. Kwanza imejenga mradi wa maji kutoka chanzo cha mradi wa Shongo Mbalizi wenye thamani ya shilingi bilioni 3.345. Lakini haikuishia hapo, serikali ilitoa pia kiasi cha shilingi bilioni 4.7 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa bilioni 4.8 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Ilunga. Miradi miwili yote imekamilika. Lakini sasa bado kukamilika miradi ambayo inaweza kuzalisha maji kiasi cha lita takriban milioni 16 kwa siku. Sasa mamlaka inakwenda katika kwa wananchi kuangalia. Leo katika eneo hili tumepitia kwa wananchi, tumeona changamoto mbalimbali ambao sasa mamlaka inakwenda kufanyia kazi changamoto hiyo. Changamoto ya kwanza ilikuwa wananchi walikuwa mbali na huduma ya maji. Kwa hiyo bomba lenye kipenyo cha inchi 2.5 umbali wa zaidi ya kilomita 4 limeweza kulazwa huko pembezoni. Sasa kinachofuata ni kuweza kutoa mabomba mengine katika kuweza kuwafikia wananchi zaidi. Labda tuseme kwamba zoezi hili limeleta manufaa makubwa sana kwa sababu zile changamoto zote unazipata moja kwa moja toka kwa mwananchi, toka kwa mteja husika. Na kwa sababu zoezi hili limefanyika kuweza kuwa jirani pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa, tumeweza kupata toka kwa serikali ya mtaa jitihada ambazo wanazifanya, lakini pamoja na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya uongozi wa serikali ya mtaa chini ya mwenyekiti pamoja na ofisi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiendelea na zoezi hili la mtaa kwa mtaa tutaweza kubainisha changamoto nyingi na kuweza kutoa njia ya utatuzi wake, lakini pia kuweza kumwezesha mwananchi aweze kupata huduma maji safi na ubora. Lengo ni kwamba katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kufikia mwaka 2025 basi coverage tuweze kufikia asilimia 95, na ambacho Mbeya tuna uhakika tutaweza kuitekeleza kwa sababu mpaka sasa coverage yetu ni asilimia 88. Tunatekeleza mradi mkubwa wa maji toka chanzo cha Mto Kiwila ambao unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 119, ambapo pia eneo hili pia ni wanufaika, na tunaamini kwamba kufika mwaka 2025 basi ile kuweza kutoa huduma kwa wananchi ndani ya eneo la huduma tutaweza kufika kwa zaidi ya asilimia 95.
Anaitwa Fabian Asilia Mwakasole, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mageuzi, pia ni makamu mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Mimi nisimung'unye maneno, nimeshuhudia marais toka 85. Sikumfaidi sana baba wa taifa, lakini kwa mama hapana. Mama amegusa kila eneo, na eneo gumu kwa huu mji wa Mbalizi, eneo gumu lilikuwa ni maji. Ametekeleza maji kwa kiwango cha juu. Nafikiri hata meneja alivyosema 88, mimi nafikiri yeye kwa uzoefu tu wa utaalamu kwenye makaratasi, lakini mimi naanza kuifikiria asilimia 95 kwa sababu hii Mageuzi, kwanza tuko kilimani, maji yalikuwa yanatoka bondeni, sasa hivi ameyatandika kilimani, yataanza kutufuata bondeni. Kwa hiyo mimi nimshukuru mama kwa usikivu, naomba na wengine wanaonisikia, hebu tumwamini mama, anafanya kazi nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Kristina Tuyate Mwankwasya, ni mjumbe wa kitongoji cha Mageuzi. Pia nawashukuru nyie wageni mliokuja kwa swala ambalo tumelifanya leo. Nilikuwa naomba kwamba isiwe mwisho hapa leo, inatakiwa tulihakikishe tuwatendee haki wanakijiji, isiwe mwisho leo. Nawashukuru sana. Pia namshukuru na mama naye tuongoza, rais wetu, aendelee kutufanyia mambo mazuri katika kitongoji chetu.